Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa kwa Zuchu pamoja na mashabiki ambao wamejitokeza hapa kwa Zuchu baada ya Zuchu bwana kuwa ameposti video yake akiwa anaimba wimbo wa Lollipop. Kuna mashabiki bwana hapa wamejitokeza ambao wametoka kusikiliza Wasafi FM kipindi cha Mashamsham ambako Ricardo Momo alikuwa akizungumza kuhusiana na Zuchu kuolewa na Diamond Platnumz, na akasema kwamba ndoa ni mipango ya Mungu. Mungu kama akipitisha kwamba Diamond amuoe Zuchu atamuoa, kama Mungu asipopitisha Diamond Platnumz kutomuoa Zuchu hatamuoa. Sasa watu wakachukizwa kwamba kwa nini Wasafi Media Daily wanakuwa wanamzungumzia Zuchu kuolewa na Diamond Platnumz, na watu wakasema mara zote wanakuwa wanaweka kwamba Zuchu ndo anaonekana anataka sana ndoa, lakini Diamond Platnumz hana muda nayo. Na watu wengine pia wanamlaumu sana Juma Lokole kwamba ni bora Zuchu asingeruhusu kumzungumzia, hadi wangeendelea kuweka ule ukimya ambao ulikuwepo, kwa sababu sasa hivi Juma Lokole anajiachia kweli kweli kuzungumzia kuhusiana na Zuchu kuolewa na Diamond. Sasa kuna huyu shabiki hapa mmoja ambaye amekuja na kuandika kwamba Zuchu jitambue, anajiita Pretty Flower. Nimetoka kuletea comment ya huyu shabiki mmoja anaitwa Amina Tebiu ambaye amekuja na kusema kwamba Zuchu, next time in an interview wakikuuliza kuhusu mahusiano yako, be very vague about it. Anasema kwamba usiwape something that they can use against you. Maana naona Wasafi FM imekuwa too much, wanafanya story line wanakufanya storyline. Anasema making you look desperate for Diamond Platnumz. I honestly don't like it. I wish they would respect the big brand that you are na unavyopambania mziki wako. Anasema kwamba and your manager should limit maswali za mahusiano, focus on you baby girl, and put your best interest first, just like Diamond Platnumz does his. Tena ikiwezekana put your relationship completely private, wala usiwe na posti wala kumtaja kwenye stage Diamond Platnumz, maana unajizalilisha na kutuzalilisha mashabiki zako. Anasema tunakuwa hatupendezwi. Sasa huyu alikuwa ni Amina. Kuna huyu hapa anajiita Pretty Flower, yeye amekuja na kuandika kwamba Zuchu jitambue dadangu, unazungukwa na watu wengi sana, baadhi yao hawataki mahusiano yako wewe na Diamond Platnumz, cause tuna kuambia next time wakikufanyia interview usiwe unaongelea kuhusu Diamond Platnumz na wewe. Anasema uwe unawajibu shortcut wakikuuliza kuhusu wewe na Diamond Platnumz. Anasema kwamba jibu, anasema kwamba bangeni ana maana gani sijui huyu. Siku ambayo tutamfanyia interview ili wamuulize yeye mwenyewe. Lakini hapa alikuwa anamaanisha kwamba wakikuuliza kuhusu mahusiano yako na Diamond Platnumz, wajibu kwamba pangeni siku ambayo mtamfanyia interview Diamond Platnumz ili mumuulize yeye mwenyewe. Unazaririka sana Zuchu. Unazaririka sana sana Zuchu kupitia Diamond Platnumz. Sisi mashabiki zako tunaumia sana kuona wewe everyday ndo upo mkinywa kwa watu. Zuchu wangu, wanafiki ni wengi sana. Please jitambue, jitambue basi. Hao ni mashabiki wa Zuchu. Wanasema wanaomtakia mema. Wanaomtakia mema. So huyu hapa anasema kwamba Zuchu akiwa anaulizwa kuhusiana na maswali yanayomhusu Diamond Platnumz na yeye awaambie pangeni siku mumuulize Diamond mwenyewe. Asiwe anawajibu au anawajibu shortcut. Unaona bwana kwamba aongelee sana mziki wake lakini sio mahusiano yake. Anasema mashabiki kiukweli tunakuwa tunaumia sana. Huyu hapa kaja akasema kwamba mimi Kuna upande mwingine kwamba mimi kuna upande mwingine nakataa mtu akisema sijui Zuchu anaomba ndoa kwenye stage. Mbona hamsemi jinsi ambavyo Diamond Platnumz akiwa anamuomba Zuchu kwenye stage eti amzalie? Sasa mimi sioni kosa hapo kwa sababu Zuchu anamjibu ukitaka nikuzalie nioe, alafu ndo atamzalia. Pia kuzaa ni mipango ni mipango ya Mungu, cause mimi na support Zuchu kwa sababu hata wewe mwanaume akikwambia umzalie lazima na wewe utasema akuoe kwanza. Sasa hapo kosa la Zuchu niliko wapi jamani? Huyu akaja akasema kwamba exactly, anasema kwamba 100% you have spoken well. Huyu akaja akasema kiukweli umeongea vitu vya msingi sana. Zuchu asiwe anazungumza sana kuhusu mapenzi yake, bali azungumze kuhusu kazi zake. So hicho ndicho ambacho watu wanakitaka zaidi kutoka kwa Zuchu, kwamba Zuchu azungumze zaidi kuhusu kazi zake, asizungumze zaidi kuhusu mahusiano yake ya kimapenzi, kwa sababu ni kitu ambacho kinafanya Zuchu kila siku awe midomoni mwa wasiompenda na kumshushia heshima na brand aliyoitengeneza kwa muda mrefu, kwa zaidi ya kipindi cha miaka kadhaa. Leo hii inakuja kushushwa kwa sababu ya mahusiano yake na Simba la Masimba. Mashalavu akaja kuweka emoji za moto. Huyu akasema pia kwamba au twende wote Morogoro madam. Huyu akaja akasema kwamba if you are happy for Zuchu then use pattern. Huyu akaja akasema pia kwamba msanii wetu pendwa, tunaomba video ya wale wale hujanizidi pamoja na mwizi, watu tuenjoy nazo.